Sasa ukifungua Biblia, kutegemea na Biblia uliyofungua, utagundua kwamba baadhi ya Biblia zinatofautiana idadi ya vitabu vilivyomo katika Biblia. Kuna Biblia zina vitabu 73, kuna Biblia na vitabu 66, kuna Biblia zingine zina vitabu mpaka 81. Sasa kama msomaji au kama Mkristo au kama mtu ambaye sio Mkristo, unaweza kujiuliza hivi ni kwa nini sasa Biblia zinatofautiana, kwamba unakuta Biblia moja na vitabu vingi kuliko Biblia nyingine. Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 66, wakati Biblia ya Kikatoliki ina vitabu 73, Biblia ya Kiorthodox ina vitabu 78 mpaka 81 kutegemea na aina Orthodox ambayo unaizungumzia. Na Wayahudi wana Biblia yao ina vitabu 39 tu. Neno Biblia limetokana na neno la Kiyunani Biblos au Biblos, unaweza ukasema. Maana ya Biblos maana yake ni kitabu au books kwa Kiingereza, kwamba ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, na katika mkusanyiko huo kuna mkusanyiko wa Kiprotestanti ambao ni tofauti na mkusanyiko wa Kikatoliki, na mkusanyiko wa Kikatoliki ni tofauti na mkusanyiko wa Kiorthodox. Sasa sababu inaweza kuwa ni nini? Ngoja tuangalie. Sasa ijapokuwa kuna tofauti ya mkusanyiko wa vitabu katika haya makundi matatu au manne ambayo nimeyazungumzia, ni kwamba utofauti wake ni katika vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya Agano Jipya. Makanisa yote au makundi yote, kundi la Kiprotestanti, Wakatoliki na Orthodox wanakubaliana kwamba vitabu vya Agano Jipya ni vitabu 27 tu, ila utofauti unakuja kwa idadi ya vitabu vya Agano la Kale. Katika upande wa mkusanyiko wa vitabu vya Agano la Kale, Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 39 tu. Biblia ya Kikatoliki ina vitabu 39 ambavyo ni msingi vilivyo katika Biblia ya Kiprotestanti, lakini ina muongezeko wa vitabu 7. Biblia ya Kiorthodox ina vitabu 39 ambavyo ndo msingi wa Agano la Kale, ila ina muongezeko wa vitabu 12. Na Wayahudi wana vitabu 39 tu. Vitabu vilivyoongezeka ukiachana vitabu vya Agano la Kale ambavyo tunavifahamu katika Biblia ya Protestanti, katika Biblia ya Katoliki ni kitabu cha Tobiti, Judith, Hekima ya Sulemani, kitabu cha Siraki, Baruki, barua ya Yeremia na Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili. Biblia ya Kiorthodox au Orthodox ya Mashariki, ukiachana na muongezeko wa vitabu ambavyo tumeviona katika Katoliki, wao wana muongezeko wa vitabu vitano ambao ni Ezra, Sala ya Manase, Makabayo, Zaburi 151 na Makabayo wanne, Makabayo watatu na Makabayo wanne. Kwa katika kitabu cha vitabu, mkusanyiko wa vitabu vya Orthodox wanaongezeko wa vitabu vitano ukiachana na vitabu nane ambavyo tumeviona katika mkusanyiko wa Katoliki. Kwa upande wa Orthodox ya Ethiopia au Ethiopian Orthodox, kwa sababu kuna Orthodox mbili, kuna Orthodox ya Mashariki au Eastern Orthodox na Orthodox ya Ethiopia au Ethiopian Orthodox. Sasa katika mkusanyiko wa vitabu vya Ethiopian Orthodox kuna muongezeko wa kitabu cha Enoko, kitabu cha Jubilee, kitabu cha Makabayo, Makabayo wa kwanza mpaka Makabayo wa nne. Sasa Makabayo ambayo iko katika kitabu cha Ethiopian Orthodox ni tofauti na Makabayo ambayo tumeona katika kitabu cha Katoliki. Kuna Ezra kwanza na pili, kuna Sala ya Manase na Zaburi 151. Huu ni muongezeko au ni nini vitabu vilivyoongezeka katika Ethiopian Orthodox. Okay, tumeona baadhi ya mchanganuo wa namna ambavyo vitabu vimetofautiana katika haya makundi matatu ambayo tumeyazungumzia. Sasa swali linakuja ni kwa nini wengine wana vitabu vingi, wengine wana vitabu vichache? Sasa ili tupate jibu la swali hili, turudi karne ya tatu kabla ya Kristo. Sasa wakati ule katika utawala wa Kirumi ni kwamba Waebrania au watu ambao walikuwa ni jamii ya Kiebrania walikuwa wametapakaa katika falme ya Kirumi kwa wakati huo. Sasa katika kutapakaa huku kimezaliwa kizazi ambacho hakifahamu kabisa Kiebrania, na kwamba Biblia ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa imeandikwa katika lugha ya Kiebrania au Kiaramaiki. Sasa hichi kizazi kingine kilichotapakaa katika ufalme wa Rumi kilikuwa hakifahamu kabisa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo ikaandaliwa Biblia ambayo ni kwa ajili ya kizazi cha Kiebrania ambacho hakifahamu kabisa Kiebrania bali kinafahamu lugha ya Kiyunani au Kigiriki ambayo ilikuwa ni lugha ya ufalme wa Rumi kwa wakati huo. Kwa hiyo ikaandaliwa Biblia kwa Kiyunani katika mji wa Alexandria, Egypt au Misri. Hii Biblia ilikuwa inafahamika kwa jina la Septuagint kwa jina la Kiingereza. Sasa hii Biblia wakati inaandaliwa vilikusanya vitabu 39 vya Agano la Kale ambavyo vipo katika Biblia ya Kiebrania, vikaongezwa na vitabu vingine ambavyo vilikuwa vinatumika kwa maswala ya kumwabudu Mungu kwa wakati huo, ambavyo ndio hivyo vitabu ambavyo baadaye vinakuja kuitwa kama Apocryphal book au Deuterocanonical books. Hii Biblia iliyoandaliwa kwa lugha ya Kiyunani au Kigiriki ndio ilikuwa Biblia ambayo inatumika sana karne ya kwanza, kipindi cha Yesu na kipindi cha mitume, kwa sababu wakati Yesu anakuja alikuja wakati wa tawala ya Kirumi, na lugha ambayo ilikuwa ni lugha ambayo rasmi au lugha ambayo ilikuwa inatumiwa sana haikuwa Kiebrania bali ilikuwa ni Kigiriki. Kwa hiyo Mitume na Yesu pia walitumia Biblia hii ya Septuagint kuliko ile Biblia ya Kiebrania ambayo ilikuwa imeandikwa katika Kiebrania kabla ya Septuagint kuwa imeandikwa. Sasa ilipofika karne ya tano mwaka 382, Papa Damasus alimpa mtu mmoja kazi ya kutafasiri Biblia kutoka katika lugha ya Kiebrania kwenda katika lugha ya Kilatini, kwa sababu Latini ndio ilikuwa lugha ambayo inatumika kwa wakati huo. Mtu huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu wasomi sana katika karne ya tano, alikuwa anaitwa Jerome. Sasa Jerome akatafasiri Biblia kutoka katika lugha ya Kiebrania kwenda katika lugha ya Kilatini, ambayo hii Biblia ilikuwa inaitwa kama Latin Vulgate. Sasa kitu kimoja ambacho Jerome alifanya ambacho kilikuwa ni tofauti ni kwamba hakutumia ile Biblia ya Kiyunani ambayo ilitengenezwa katika mji wa Misri ambao ulikuwa inatumika sana katika karne ya kwanza. Alienda moja kwa moja katika Biblia ya Kiebrania ambayo ilikuwa ndio Biblia original iliyokuwa imetumiwa au iliyoandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Sasa alipofika katika upande wa vitabu vya Apocrypha au vitabu ambavyo vimeongezwa, akaweka kiulizo. Kwa sababu gani? Ile Biblia ya Kiebrania original haikuwa na vitabu vya Deuterocanonical au vitabu vya Apocrypha book, ilikuwa na vitabu 39 tu. Lakini Biblia ya Septuagint kama tulivyoona wakati inatengenezwa iliongezewa vitabu vingine. Kwa kama uliza kwamba hivi vitabu kama vitabu vingekuwa vinatoka kwa Mungu au kama vitabu ndio ilikuwa ni neno la Mungu, kwa nini vipo katika lugha ya Kiyunani haviko katika lugha ya Kiebrania ambayo ilikuwa ni lugha original ambayo Biblia ya kwanza iliandikwa? Ijapokuwa Jerome na baadhi ya watu wengine walikuwa wanaviulizwa, lakini Biblia hiyo ilitafasiriwa na vitabu vya Apocrypha book vikawekwa katika Biblia ambayo ni Latin Vulgate. Sasa ilipofika karne ya 16, Martin Luther wakati anatafasiri Biblia yake kutoka katika lugha ya Kilatini kwenda katika lugha ya Kijerumani, akavitenga vitabu vya Apocrypha book kwa sababu anasema kwamba kwa sababu mbili, atoa sababu mbili kwa nini amevitenga vile vitabu vya Apocrypha book au Deuterocanonical na vile vitabu vingine 39. Kwa sababu ya kwanza alisema kwamba havipo katika lugha ya Kiebrania ambayo ndio lugha original ambayo Biblia iliandikwa. Cha pili akasema kwamba baadhi ya mafundisho ambayo yanapatikana katika vitabu vya Deuterocanonical au Apocrypha book vinapingana na mafundisho ya Agano Jipya. Kwa hiyo akawa ametenga, akaviweka vile vitabu katika Biblia yake, lakini akaweka vile vitabu katika sehemu tofauti na vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya. So kutokea karne ya 16 au mwaka 1520 kuelekea karne ambayo tunao sisi kwamba Waprotestanti, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba Martin Luther ndo alikuwa kama muasisi wa Protestanti. Kwa Protestanti wakawa havitumii vitabu vya Apocrypha kwa sababu hizo mbili ambazo nimezitaja, kwamba sababu ya kwanza havikuwepo katika lugha original ya Biblia ambayo ilikuwa ni Kiebrania. Cha pili, baadhi ya mafundisho ambayo yanapatikana katika vitabu yalikuwa yanapingana na mafundisho ya Agano Jipya. Kwa hiyo kutokea hapo, Biblia ambazo zilikuwa zinakuja za Kiprotestanti zilikuwa zina vitabu vyote 73 kama ilivyo Biblia Katoliki, ila vilikuwa vina mgawanyiko wa aina tatu. Kwa kuna mgawanyiko wa Agano la Kale ambao ulikuwa na vitabu 39, katikati kwa kuna vitabu vya Apocrypha, alafu mwishoni kwa kuna vitabu vya Agano Jipya. Kwa mtazamo au kwa mujibu wa Protestanti ni kwamba vile vitabu vya Apocrypha book, vitabu 8 ambavyo vimeongezeka katika Biblia ya Kiroma, ni kwamba vinaweza vikatumika kwa ajili ya mafundisho, lakini visichukuliwe kama ni vitabu vya Mungu, kwamba vina mafundisho ambayo yanafaa kwa Wakristo, ila visichukuliwe kama vitabu vya Mungu kama vilivyokuwa vitabu 39. Kwa hiyo Biblia zote ambazo zimechapishwa toka karne ya kwanza baada ya Yesu mpaka karne ya 16 zilikuwa zina vitabu vya Apocrypha book. Lakini tofauti ni kwamba baada ya karne ya 16 vile vitabu vya Apocrypha book vilitengwa vikawa vina sehemu yao maalum. Badala ya kuwa pamoja na vitabu vya Agano la Kale vikawa vina sehemu yake maalum. Ilifika mwaka 1826 British and Foreign Bible Society, ambayo ilikuwa ni commission au ni kundi ambalo lilikuwa linahusika katika kuchapisha Biblia, wakaona kwamba vitabu vya Apocrypha havina umuhimu kwa sababu viko katika sehemu tofauti na vitabu vingine na vilikuwa havitumiki sana kwa Wakristo. Kwa wakawa wameoda kwamba vitabu ambavyo vinakuja au Biblia ambayo itaprintiwa isiprintiwe na vitabu vya Apocrypha kwa sababu vinaongeza nafasi na gharama wakati havina matumizi. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii Biblia ambazo zinakuja za Kiprotestanti hazina vitabu vya Apocrypha book kama ilivyokuwa Biblia ya Kikatoliki. Kwa sababu kuu ambayo ilifanya vitabu vya Apocrypha book vikataliwa na Protestanti ni kwa sababu hata Biblia ya Kiyahudi ambao wanatumia muda huu haina vitabu vya Apocrypha, ina vitabu 39 tu. Kwa hiyo Waprotestanti nao wakaona kwamba sababu ya kuweka vitabu 39 ni kwa sababu hata Wayahudi wenyewe ambao walipokea Biblia ya kwanza wana vitabu 39, hawana vitabu zaidi ya 39. Kwa hiyo sasa kutokea kipindi hicho mpaka leo hii Biblia zote za Kiprotestanti zimekuja na vitabu 66 tu na si 73 kama ilivyo kwa Warumi. Na kwa mtazamo wa Kiprotestanti ni kwamba vitabu vya Apocrypha book vinaweza vikatumika kama vitabu vingine vya Kikristo, lakini si kama maneno ya Mungu. Lakini kwa mtazamo wa Wakatoliki ni kwamba vitabu vya Apocrypha book ni sehemu ya maneno ya Mungu kama ilivyo vitabu vingine 39 vya Agano la Kale. Tumeona pia kwamba japokuwa hao makundi matatu yana utofauti wa vitabu, ni kwamba ule utofauti unatoka katika vitabu vya Agano la Kale. Katika vitabu vya Agano Jipya ni kwamba makundi yote matatu yana vitabu 27, kundi la Kiorthodoksi na kundi la Kiprotestanti na kundi la Kikatoliki, wote wana vitabu 27 vya Agano Jipya. Kwa hiyo utofauti huu wa idadi ya vitabu sio changamoto kwa Ukristo kama nilivyosema, kwa sababu mafundisho makubwa ya Ukristo yanatoka katika vitabu 27 na vile 39, na vile vitabu nyongeza havileti mabadiliko makubwa katika mafundisho ya Ukristo. Kwa hata japokuwa kwamba Ukristo wa Kikatoliki, Kiorthodox na Kiprotestanti wana idadi tofauti ya vitabu, ni kwamba mafundisho ambayo wanatolewa na hivyo vitabu ni sawasawa kwa kiasi kikubwa na hayaleti utofauti ambao unaweza ukafanya kwamba mtu mmoja akawa Mkristo na mtu mwingine akawa si Mkristo.